Mheshimiwa Rais katika viongozi ambao wametia mkazo sana kuimarisha sekta ya afya, yeye anaongoza kwa miundombinu. Hii hadithi tukianza kuieleza sasa hivi tunasema watumishi wachache, lakini kwa nini vituo vimeongezeka vingi? Vimejengwa vituo vya afya kwa wingi, zimejengwa zahanati, hospitali hapa unasikia miaka si mingapi na vitu vingine. Kila hospitali hapa tukitembea kuna miradi inaendelea, lakini ajira za watumishi kaendelea kuimarisha, kuongeza ajira. Lakini tunajua hapa nimeona kuna vifaa vya kusaidia mama anaojifungua, afya ya mama na mtoto ameipa uzito wa kipekee na amefanya sasa serikali tumejua huu mwelekeo wa afya ni mwelekeo wa kiongozi wetu, lazima na sisi tuunge mkono zile juhudi. Kwa hiyo ninampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya katika sekta ya afya. Lakini tunapokuja sasa Stanbic, kama ambavyo umeendelea kufanya kila mwaka, lakini inachoonekana ni kwamba benki mmekuwa na utamaduni wa kufanya wema huu wa kutoa CSR kwa jamii kila mwaka. Kutokana na faida yenu mkasema hii faida mngeenda kujiongezea mishahara, kasema tupate mishahara mizuri zaidi, tufungue branch nyingine, lakini mkasema hapana, hawa tunaowahudumia hawa wanatija kwenye benki yetu na sisi tuwe na mchango na maisha yao. Kwa hiyo jambo hilo ni utashi, sio kila mtu anaweza kuwa nao. Tuwapongeze sana benki ya Stanbic kwa utashi huo mkubwa. Na ulipokuwa unataja vitu hivi, mashuka 300, gloves za upasuaji 150, vifaa vya kujifungulia 90 na sindano 450. Mimi nimefurahi kwa sababu pamoja na kazi nzuri tunayoifanya serikali, pamoja na huduma nzuri tunazoendelea kuzitoa kupitia hospitali zetu, lakini bado uhitaji wa vifaa hautoshelezi. Ndiyo maana kila wakati tunapopata mdau wa kutuongezea nguvu, sisi tunasema asante kwa sababu ametuongezea hatua nyingine mbele. Huyu anayefua mashuka badala ya kusema yaani nisipofua leo kesho mgonjwa hana la kujifunika, huyo maana yake atakuwa na ziada. Na hapa Dodoma tuna matukio mengi, mara kuna ajali kwenye mabarabara, mara kuna vitu. Nilikuwa nakuta mashuka yanahitajika kila siku kubadilishwa kwa siku hata mara mbili, hata kutokana na changamoto. Kwa hiyo tunapopata hivi vitu kwetu ni msaada mkubwa na vitatusaidia sana katika kuhudumia wagonjwa wetu. Yote hayo inaonyesha dhamira ya dhati ambayo mmejipanga kwa kweli kwa ajili ya kutoa huduma bora kwa wagonjwa na sisi kuwa tumaini kubwa la wagonjwa. Ndio maana wenzetu wa benki hapa wanajua uzito na ugumu wa kazi mnayoifanya, wanasema pamoja na kuhangaika na wagonjwa, hebu wasihangaike kutafuta tena gloves huyu, hebu wasihangaike tena kutafuta mama kajifungua vifaa vyake sio kasahau nyumbani na vitu vya namna hiyo. Hebu sisi tuwape vifaa ili hawa wafanye kazi moja ya kumhudumia mgonjwa. Kwa hiyo kitu hicho ni cha thamani na wamethamini kazi ambayo mnaifanya. Mimi nimalizie kuwashukuru sana watu wa Stanbic Bank kwa vifaa hivi. Ni imani yangu kuwa vitatumika kwa malengo yaliyokusudiwa na mahali palipokusudiwa na kwa watu waliokusudiwa, ili dhamira ya wenzetu wa benki iweze kufika vizuri. Ndugu zangu, niwatakie kila la heri katika utekelezaji wa majukumu yenu. Tunawathamini, tunawapenda na tunawahitaji.